Tambua nafasi ya kutunza. Kumbuka tunasema kuwa mwanamume. Tambua nafasi ya kutunza, koma, kutoa, koma, kutoa, aha, koma, kujitoa, kujitoa, kulea. Tambua nafasi ya kutunza, kutoa, kujitoa, kulea wewe. Wewe kwanza, kujilea wewe, kujitunza wewe, kutoa wewe, koma, familia. Huo ni wajibu wako kabisa, familia hiyo tambua, tambua. Ukiwa na 600,000 nyumbani kwako za kwako na mke wako ana 400,000, usije ukasema ndani ya nyumba tuna milioni 1. Itakula kwako, itakula. Atakuja mjomba wako ana shida ya 100,000, utachukua hiyo 100,000 ya mama. Swali mama atakalo kuuliza, utarudisha lini? Lakini ukichukua ya kwako mkampa mjomba wake, hakuulizi nitakurudishia. Kwa kama una 600,000 na mama ana 4, usiseme ndani ya nyumba tuna milioni 1, sema tuna 600,000 za nyumba na 4 za mama. Tumekuja kuharibiana leo. Hata kama ana upendo na anakupa, hamna shida. Mimi sijasema sikupe, hata mimi huwa nakopeshwa na mke wangu, ananikopesha sana. Hatujasema hatakupa, anaweza kakupa bure, anaweza sikudai, hiyo mimi siko huko, ila mimi nakufundisha wewe, kama kuna 6 za kwako na 4 za kwake, usilogwe ukazijumulisha. Mwanaume ameumbwa ni breadwinner, ndio mlishaji wa familia. Hiyo ni biblical. Mimi nafundisha biblical, Biblia. Kama mnasomesha watoto watatu, ada mwezi wa 7, usianze kuigawa, mama chukua huyu mtoto, zitafute kana kwamba mama hayupo. Najua hutanielewa, utanichukia, lakini habari ndio hiyo. Mama we mlipie fulani toka kwenye mikoba, akiamua kusaidia amina, ila tafuta ada kana kwamba ni wewe pekee. Tunaelewana kidogo? Sio kwamba hata alipia zote, anaweza kalipia huko, mimi sijakataa, ila anasema kama mwanaume fahamu kwamba mimi nina wajibu mwezi wa 7, watoto wangapi? Imeingia kidogo, punga mkono kama tunaelewana. Hatujasema usisaidiwe, mimi sipo huko, ila nakwambia tafuta kana kwamba hayupo. Kwa nini? Kibibilia ni wajibu. Ikitokea kuna kusaidiwa, amina. Ikitokea natoa zote, amina. Ila ukitegemea unafanya kosa. Ukitegemea unafanya kaa vizuri. F. Kwa hiyo hata kwenye utoaji, hata kwenye utoaji. Unamwona Ibrahimu anavyoenda kumtoa Isaka. Unaonaje angemshirikisha Sara? Habari ingekaje? Kati ugu. Mama amechelewa kuzaa, kazaa na miaka 90. Miaka?
90, alafu uje umwambie nataka tukamchinje, pangeeleweka hapo ndani? Pangeeleweka. Unaonaje? Hata ile nenda akachukua ndama aliyenona, angemshirikisha Sara hivi? Angesema mbona kuna kuku huyo hapa? Sijasema usimshirikishe. Sijasema msishauriane. Sio mnaelewa hivyo. Nimesema kichwa cha maamuzi ni me, kichwa cha ushauri ni ke. Simeeleweka? Mwangalie jirani yako, mwambie kalia nafasi, TAMBUA nafasi, kalia sawasawa, pokea ushauri. Piga makofi kwa Yesu.